Ambapo tuko hapa kuwatunuku wahitimu wetu 541. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo pia kimeendelea kutoa mafunzo mbalimbali ya kimkakati kwa wadau mbalimbali katika mnyororo wa utalii. Lakini pia chuo imeendelea kushirikiana kwa karibu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu katika kutoa mafunzo ya uwanagenzi ya muda mfupi ambayo mpaka sasa tuna wanafunzi 214 ambao watakwenda kuhitimu mafunzo yao mwezi Februari, yani mwezi ujao. Lakini pia chuo kimeendelea kushirikiana na Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa kukuza ujuzi na stadi za kazi, ambapo chuo imepata ufadhili kwa programu ya utarajari kwa wanafunzi wake wanaohitimu, na programu hii mpaka sasa inaendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia kupitia wizara yako Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo pia kimeendelea kufaidika na kupata fedha za kuendesha mafunzo ya muda mfupi ya Uviko, yani mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko, ambayo mafunzo haya yatatolewa kwa mikoa 8, ambayo mikoa hiyo inajumlisha Mwanza, Mara, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Lindi na Mtwara, ambapo wadau mbalimbali wanaofanya kazi katika sekta watafaidika, wadau takriban 1000. Lakini sio hiyo tu, chuo kitaendelea pia na kutoa mafunzo ya kupima ubora wa hoteli na kupanga madaraja, ambazo hizi ni programu za kimkakati kabisa katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kujiongeza katika ushindani katika sekta hii ya utalii, ndugu mgeni rasmi. Lakini pia chuo kimefanikiwa kutoa ufadhili kwa wanafunzi mbalimbali, ambapo leo tutakwenda pia watahitimu wanafunzi wa programu ya uratibu wa matukio, ambao wanafunzi hao walipoingia kwenye programu yao ya cheti wote waliingia chini ya ufadhili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, yani Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru tena wadau wetu kwa kuendelea kufanya kazi karibu na chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kimeendelea kupata ufadhili wa watumishi kusoma. Tumefanya kazi kwa karibu, balozi wa China umeweza kutupa ufadhili, pia tunashukuru wadau hawa. Lakini chuo kimeendelea kuweka mifumo ya kielektronikia kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika kazi zake, hasa kazi za utoaji wa mafunzo. Lakini pia tunashukuru kupitia wizara yako ambapo umeweza kuliangalia swala la budget, na hivi chuo kwa kiasi kikubwa kimeweza kuboresha mazingira ya kutolea mafunzo. Lakini pia tumeweza kupata vifaa mbalimbali vya kutolea mafunzo. Lakini tumeendelea kuimarisha mashirikiano na wadau kama ambavyo nimesema awali.
Kwanza kabisa nimesikia hapa mbele kulikuwa na wabunifu, na mtatambua kwamba miaka 60 ya uhuru, tangu tupate uhuru leo tuna miaka 60. Tanzania hatujawahi kuwa na vazi maalum linaloitambulisha nchi yetu. Nimefurahi sana leo kuona baadhi ya wabunifu ambao wametuonyesha namna ambavyo wanaweza wakabuni vazi la Mwafrika na likawa zuri na likaweza kusomeka duniani. Niwaombe kupitia mahafali hii, twendeni tukabuni vazi la taifa, na vazi hili sasa likatumike kwenye maeneo yetu ambayo tunahudumia wageni, kwenye matukio, mikutano. Nitafurahi sana kusikia Tanzania tuna vazi letu maalum ambalo mgeni anapofika tu kwenye eneo la tukio basi anakaribishwa na sifa ya Tanzania. Niwaombe sana kwenye eneo hili tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja ili tuwe na vazi ambalo litaitambulisha nchi yetu. Lakini pia nimesikia kwenye mahafali hii kwamba kada mbalimbali zinaenda kuzitunuku, ikiwemo kada ya uratibu wa matukio. Tumekuwa na changamoto nyingi sana.
Tunapokuwa tunaandaa matukio mbalimbali. Leo tunaenda kushuhudia wahitimu ambao wataenda sasa kufanya ubunifu ukichanganya na kile walichofundishwa katika chuo chetu. Waende kwenda kuandaa sasa ubunifu mbalimbali na uratibu wa matukio. Tusifikirie matukio makubwa, tuanzeni kwa level ya chini. Kuna ngazi ya wilaya, kuna ngazi ya mkoa, kuna ngazi ya taifa. Kote huko kunakuwa na matukio. Matukio haya ninyi mnaoenda kutunukiwa leo ambao mnahitimu kozi ya uratibu wa matukio, nendeni mkautumie huu ujuzi. Andaa shughuli hata kama ni ya kanisani, nenda ka design. Tumia fursa hiyo kujitangaza, kuonyesha ujuzi ulioupata kutoka kwenye chuo chetu hiki cha utalii. Tusiende kukaa tukasubiri maandalizi yawe labda ni tukio fulani linakuja ndio usubiri ajira. Design kule kule uliko, onyesha mfano, watu watakufuata. Na bahati nzuri wadau wako hapa. Events nyingi zinaandaliwa, lakini wanakosekana wataalamu wa kuandaa matukio. Sasa niwaombe, na nimesikia leo naenda kutunuku wanafunzi 40. Wanafunzi hao nendeni mkafanye ubunifu kwa vitendo. Ujuzi mlioupata kachanganyeni na maeneo mtakayoenda kukaa. Fanyeni kitu ambacho kitakuwa ni special, na ninyi ndio mtakuwa wa kwanza kuonyesha kwa vitendo hii taaluma mlioipata ya uratibu wa matukio. Nisiwachoshe sana, maana wahitimu sasa hivi wanasubiri kupata vyeti vyao na kutunukiwa. Nihitimishe sasa kwa kuwapongeza tena wote na kuwatakia kila laheri na mafanikio katika maisha yenu. Niwaombe mkatumie vyema elimu na ujuzi mliopata kwa kutekeleza majukumu yenu kwa uadilifu na weledi ili kukuza sekta yetu ya utalii pamoja na kujenga nchi yetu kwa kuwa mabalozi wazuri wa chuo chetu. Kwa wale wanaoendelea na mafunzo, nawatakia mafanikio mema katika masomo yenu.